Yaliyopita kwenye Kinga.
Kuwa kijana ni kazi ngumu sana.
Ah, okay sawa. Mtoto wa tajiri bwana.
Muamala usome kabla ya saa 11 jioni.
Oya, mbona kaa tulielewana au sasa umemwachia mchepuko wako?
Kaka, mbona una hasira na familia yako? Au umetuchoka?
Sasa sikia, leo ukija.
Nilikuwa naulizia mfagio, zile fagio za elastic, zile za chuma.
Hamna. Sina hizo. Hamna.
Una sabuni ya unga, zile sabuni za unga ukiweka kwenye maji haziishi, povu lake unafulia hata siku 3 4.
Kijana, nikwambie kitu, chochote unachokiulizia hakuna, kwa sababu unaulizia vitu ambavyo havipo.
Kwa mambo anasemaje?
Alikuwa anakaa Mabogini lakini sasa hivi amehamia Nchora, utamuona. Chuma chuma kweli.
Haya, ngoja tusubiri tuone.
Yaani kama wewe ukisikia mapisi kati ya mapisi. Zena ah.
Oa, hii nilikuwa nataka nikupigie. Fungua ipo hapa.
Sasa mwanangu, si unaona mlango uko wazi afu mbona nimesahau ndani rafiki yangu.
Ungeniambia sasa mwanangu.
Sasa sikia nikwambie. Mtoto umemuona nini Zena? Umeona umeridhika? Au sio?
Ah, yeah, nimekiona.
Mtoto pisi pisi kweli. Mimi nikwambia siwezi kufeli.
Sina kujua.
Sasa sikia, nipe 20 tu.
Max, kama unavyokumbuka kwamba mimi nakudai. Kwa hiyo unaonaje kwamba nikikata hela yangu huko? Ah, cheki ikifikia stage ya kulipa madeni jinsi unavyochoka. Wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nakutania tu bwana.
Naona kukubariki sana tajiri yangu. Yaani matajiri kama nyinyi ndio mnafaa hapa mjini.
Na chombo chenyewe kile.
Hapo uhakika tajiri yangu wewe umetisha kinyama.
Ah, sasa nilishaona tayari unataka kuchoka.
Au sio? Ndio maana mimi nakubariki sana tajiri yangu. Yaani nikiona matajiri kama nyinyi hapa mjini siwezi kufa na hasara. Zena, hebu tuweke hapo. Sasa sikia, kama nilivyokupanga, au sio? Yaani yule jamaa yule pale, hao ndo makontawa hapa mjini. Madoni. Watoto wenye nyumba zao hapa town. Yaani wewe pale utamenya mpaka uchanganyikiwe. Sasa sikia. 30% au 30,000. Ya hiyo mimi nikupange wenzangu.
Hela yenyewe
Wewe mwanangu una fake. Fanya basi hata kama vipi 20 mimi nitembee.
au niondoke?
Kwa kama unaniringia sana na hicho kilale leta basi mimi nikatae. Mbona hela zote hizo asia mwanangu ah. Ah, Hans. Huyu hapa ndo Zena. Zena. Huyu ndo Hans kama nilivyokuambia. Mambo yote safi. Sasa nataka niweke kidogo kazini. Asiwe. Pamoja sana, au sio? Haina noma, au sio?
Sikia. Kwa kifupi hapa leo hamna msosi. Na kodi imeisha.
Vena, naomba ikifika saa 11 leo huo umehamia hapa, uwe mmiliki wa hiki chumba.
Nani? We nani? Oa nani?
Ni mimi jirani. Nilikuwa nazima kisu.
Jirani kwema?
Wema. Nilikuwa nazima kisu, sio kijiko.
Ni ngumu kumjua panya anayeng'ata na puliza, anayeng'ata na puliza, yule unayekula naye ndo anakuangamiza, ndo anayekuangamiza. Changu cha kwake cha kwake cha kwao, vyangu vichache na fosi vivao. Hivi ni nani ni mwamini? Atakuwa upande wa mimi, ataumia nkishuka chini, ataniombea niweze wini. Hata mpenzi nayeona nanifaa, unakuta tana fake love fake. Marafiki nilokuwa nao watakwepo kama sina kesh, kasina kesh.
Ah, hii hapa mama.
Ninajipanga
Haya mwanangu. Haya mama, asante. Haya, karibu tena. Haya, kesho. Haya, bye. Haya.
Binadamu hawaishi visa, hawaishi visa. Kinga, ah, kinga, kinga, nahitaji kinga, kinga, ah, kinga, kinga.
Sio yeye, mimi natoka, ila utafanya kama nilivyokuambia, sawa?
Kwa nataka uniheshimu sana.
Wakati nakwambia uje na fagio, dekio na sabuni, nilikuwa namaanisha uje kufanya usafi. Ukachagua kuja na pilipili. Halafu kuwa mwanaume inamaanisha kuwa na uwezo wa kutatua changamoto moja kwa siku. Hii ni kesi, ila sio ya jinai, hivyo huwezi ukaenda jela. Baadaye.
Sasa
Mimi sina mali sana.
Oh, sala.
Nitakuua.
Cheza rafu, cheza rafu mno mwanangu,
Hamna rafu pale, refa yupo, ushafunga unasingizia rafu.
unacheza rafu mno. Hakuna, sikiliza.
Wewe ila umeliwa babu.
Baba, mechi bado, angalia mechi bado.
Mechi bado utalipa goli 6, dakika zenyewe zishayoyoma.
Mechi bado. Sema nini mwanangu?
Ngoma imeisha babu, 7-0.
Yaani ukiangalia sasa mwanangu.
Mkwanza wangu. Sema pole mwanangu.
Poa, sikia. Nipo vibaya mwanangu, nisaidie hata buku ya kula.
Mimi hela mimi mwenyewe na mipango nayo mzee.
Kama unajua wanaume sisi wewe nisaidie.
Naelewa, mimi yenyewe mwanaume bobu, naelewa sisi, naelewa sana. Naelewa, lakini sina jinsi.
Mwanangu unanikazia kabisa.
Sio nakukazia mzee, kwa mwelewa, hela na plani nayo, madeni kibao, kwa ungefunga tu mzee.
Mhusika hapa ni nani?
Mhusika. Sesko, nenda unaweza pata chochote mteja huyo. Kwa heshima yake. Ndio langu ya beti.
Ili poa mwanangu. Ngoja nitoke naye.
Pole baba.
Sister, karibu.
Wewe ndo mhusika?
Ndio, mimi ndo mhusika. Karibu.
Una uhakika?
Mhusika yupo. Ila anaweza kusaidia.
Una movie gani nzuri?
Movie zipo nyingi, kuna za kibongo zipo. Sijajua unataka movie gani.
Kwanza mwenyewe yuko wapi?
Ameondoka, sijajua atakuwepo hapo nje.
Okay. Naomba unichagulie movie nzuri.
Man City kweli sio wazee. Sio wazee. Sio wazee hata matokeo yao siwezi kuyatabiri.
Niachie namba yako.
Ya nini? Unataka mimi au unataka pesa?
Na ni hatari ka ukidate bila kinga, po tutakuchukulia ka umeshindwa kujilinda, ila ukilindwa na ala hilo ni bonge la kinga, hamna mnyama yoyote mkali wa kukuwinda. Na.
Kinga ya mwili ni kula vema, kuna washikaji usipojikwepa nao ni ukilema. Ukiwa Malindi bora ukazikwepa mama, maana huwezi zuia bastola na kinga ya nyama. Yamekuwa yale hayawi, Mungu Baba ndiyo kinga yangu zidi ya uchawi. Niko timamu na sipagawi, we uko Burundi unatumiaje sasa kinga za Malawi?
Yeah. Twazunguka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, twatafuta maisha muhimu zaidi, ila tujikinge ikibidi. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Kinga. Nahitaji kinga. Nahitaji kinga.